Ujambo popote pale ulipo, ikiwa basi tumalizia malizia wiki, twamshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema muweza wa yote. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwamba amekuwa mwema na ni wakati tupate kuendelea zaidi na zaidi kwenye himizo letu hii leo, na nashukuru Mungu amekuwa mwema. Kwa hivyo ni wakati basi, of course, nikumbushe kwamba hapo jana kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi tulikuwa tuangazia ujumbe hapa ambapo tukisemezana kuhusiana na vile watu wanakuona hapa duniani. Unaweza ukadharauliwa, ukaonekana hufai kitu kazini, ukitoa mawaidha ama maoni hawachukulii kitu. Hata kule kwenye ulizaliwa, unafika mahali unatoa mawaidha na kuelezea kile ambacho wajua, lakini they don't regard you. Hawaoni ukiwa mtu wa maana, wanaona wewe hufai kitu, wewe kwa sababu hukusoma hufai kitu. Wanadamu wanaweza kukudharau, wanaweza kukufanyia ile kitu, lakini nikwambie hivi, vile Mungu anavyokuona sio vile ambavyo wanakuona. Kwa hivyo jitie moyo, songa mbele, mwamini Mungu atakutenda wema kwa jina la Yesu Kristo. Naam, na kwa leo basi tuliangazia hayo jana, na hisi tupate kuenenda katika jambo lingine tofauti, tuenende katika jambo lingine tofauti. Na kama ulimisi ujumbe wetu wa hapo jana, kama ulimisi hapo jana, ningependa kujuza ni wakati, samahani pale, ni wakati tuweze kuendelea zaidi. Of course ni wakati, kama ulimisa hapo jana, rejelea tu kwenye mtandao wetu wa YouTube. Ukienda kwenye YouTube search Victor Mandala Himizo. Ukifika tu kwa YouTube search Victor Mandala Himizo. Ukishapata Victor Mandala Himizo, make sure jambo la kwanza ambalo unafaa ufanye, make sure umesubscribe pale. Naam. Kwa hivyo ukitafuta Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, make sure ukifika pale utapata ujumbe, alafu tafuta ujumbe hapo jana. Yani ujumbe ambao unafuatana tu na huu hapo jana, na moja kwa moja utapata ujumbe kwa kirefu, na make sure umesubscribe pale. Na kama vile yule ambaye anatizama sasa hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo na kwa wale ambao wanajiunga nasi, chini hapa kuna neno subscribe, make sure umeclick neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Naam. Na vile vile pia kuna yule ambaye anasema Victor, mimi nina swali, maybe una swali, maoni ama pia hitaji la maombi. Nambari ya kutumia kutuma hitaji lako la maombi for your prayer request, nambari ya kutumia ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ambazo nazitumia pale ili tuweze kuwasiliana zaidi na zaidi, tusemezane, tuombeane ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na kama pia ungependa kutoa sadaka yako, wasema kwamba injili hii zidi kusonga mbele, ningependa kusupport huduma hii. Kwako wewe ambao ungependa kusupport huduma hii, injili zidi kusonga mbele, nafasi pia ni yako, tuweze kutoa pale ambapo ni 0722 24 39 49. Tuwe pale sadaka yako, support yako kwa kipindi kituo hiki na kadhalika, na Bwana kutende wema, ambapo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu tupate kuendelea pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, tupate kuendelea pale katika kitabu hiki. Na kabla pale kwa yule ambaye anajiunga nasi, nashukuru sana kwa kusubscribe, kusemezana nami, na kwa wale ambao wanazidi kusupport ministry hii tunasema asante. Let me take this opportunity kushukuru. Mara nyingi nilikuwa na uwezo wa kurudisha message kuambia kwamba asante nimepokea, lakini kwa sasa hivi vile ambavyo mitambo imewekwa, utapata kwamba safari unapotuma na M-Pesa Safaricom wana hide namba fulani, namba za katikati, kwa hivyo siwezi ona, kwa hivyo siwezi tuma ujumbe kuambia asante, lakini pokea tu shukurani hizi. Nasema asante kwa kuzidi kusupport huduma hii. Mungu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Kwa hivyo unless uniandikie ujumbe wa kwako sitajua. Kwa hivyo nashukuru. Kama unahitaji la maombi nitapata, lakini kwa wale wote ambao wanazidi support pale, Bwana awatende wema. Ningetaja tu baadhi ya majina, lakini maybe nitapanga next time, ukiniruhusu pale itakuwa vema zaidi. Naam. Na kwa sasa basi niruhusu kwa ajili ya muda wetu, naona muda umeyoma kweli, niruhusu tuingie katika kitabu cha Mithali. Leo tunaenda kwa Proverbs. Na Proverbs chapter 6 verse, niruhusu niseme pale kwenye mstari wa kwanza na wa pili. Naam, mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mithali, Proverbs chapter 6 verse 1 and verse 2. Maandiko yanasemaje? Ikiwezekana kwa kuweka wakati wako unaweza soma NIV, naweka vizuri zaidi, lakini niruhusu nisome hii tafsiri nayo tunapozidi pale. Naam. Ni Proverbs chapter 6 verse 1 and 2. Maandiko yanasema hivi: mwanangu, Kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Thou art snared with the words of thy mouth. Thou art taken with the words of thy mouth. Hizi madhao thee though, King James, eh? Baba, tunasema asante kwa neno lako, tunakuhimidi na kutukuza, tunakuenzi, tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi, tuongoze Mfalme, kwa kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe. Na punguzi zidi kuongezeka, shika usukani kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia pahala ambapo tumesoma siku hii ya leo, tupate kutambua kwamba unajua, Biblia inaongea kindani kwa uzito zaidi kuhusu andiko hili kuhusiana na umefungwa, umefika mahala ambapo kimekumania. Verse 2, basi wewe umetegwa kwa maneno yako. You've been trapped. Umekuwa trapped. Hivyo ndio NIV inaweka pale, umekuwa trapped with thy own mouth, thy own words. Unajua, mara nyingi mpendwa msikilizaji, tuangalie pale, tunasema, tuaulizana ni nini kinachokufunga usiendelee. Umefika mahala ambapo umetamani kupata promotion na haikuji. Umetamani ndoa yako kufika mahali msettle mtulie. Umefika mahali umetamani biashara yako inuliwe. Umefika mahali umetamani upate watoto. Yaani kuna vitu ambavyo umetamani maishani lakini hujawahi pata ama hupati. Na nikawa natafakari kwamba wakati mwingine twakosa kupata kile ambacho tunatamani, kisa na maana ni kwa sababu ya maneno tuliyoyanena. Ya maneno tuliyoyanena. Tunajifunza. And you know, Mungu anasema the power of life and death iko katika ulimi wetu. Na ulifikiria kwamba ni ulimi wetu kwa watu wengine? Maana ulimi huu ndio watu ndio tunaomba nao kinywa chetu. Tunafika mahali watu wanalaani wengine na huo ulimi. Tunafika mahali kuna mambo mengi tu. Kuna mambo mengi tu. Lakini napoangalia pale utapata kwamba mara nyingi twajifunga kwa maneno yetu wenyewe. I remember of a sister. There's a sister tupatana naye kitambo tu tukiwa chuoni. Na huyu dada alifika wakati ambapo kulikuwa na issues za ndoa, watu wanaachana, watu wanauana, watu wanatendeana vitendo vya kinyama tu vya ajabu ajabu. Na huyu dada akafika wakati ambapo wakati watu wanafanyana hivyo vyote, akafika wakati ambapo akaona akasema hapana. Kwa masikio yangu nilisikia akisema kwamba mimi sitawahi olewa, na hata kama kwetu hawarithi mashamba wanawake, ni heri babangu anizike nje ya gate. Niliyasikia. Anasema kwa kinywa chake tu, na hata blink anasema tu, anasema mimi sitawahi olewa. Vile naona ndoa zinafanywa hivi, mimi na ndoa sitawahi. Kisa na maana sitaki niolewe niende kuuawa ama tuvurugane na kadhalika. Kwa hivyo ni heri nikae single, nitafute pesa yangu nijitulize. Nikaambia udada, hapana, unasema neno ambaye hapa. Akasema hapana, hiyo ni yako, mimi nimeshaamua, mimi sitawahi olewa na nitafanya nini? Ni heri nizikwe nje ya gate. Alisema hivyo. Do you know, tukasema and nikajaribu kumkataza, nikimkataza naona na make it worse, so nikaacha. Akasema Mungu msaidie tu, sijui what happened. Akafika mahali baada ya hayo, akafika mahali tukamaliza chuo, watu wakaendelea maisha, nikaenda mimi nikaenda nikaoa, yakabaki. Do you know how long it took this sister kufika mahali ili aolewe? Alikuwa anapata wachumba kinaumana, pata wale kinaumana, miaka ikasonga, miaka ikasonga, mpaka wakati mmoja I met her sister. Nikutana naye wakati fulani, nilikuwa namjua pamoja, alikuwa anaishi na dada yake. Nilikuwa nasoma naye na anaishi na dada yake. So kakutana na dada yake, dada akaniambia, so and so hivi na hivi. Nikakumbuka, ikanihit, you remember what? Juu alikuwa niambia alikuwa kwa uchumba lakini imeharibika, so hakuwa kwa mood. Unajua ameachwa na kadhalika, so hakuwa kwa mood. So I wondered why. Na alipo God akanisaidia, nikakumbuka maneno aliyonena. Niliambia dadake hivi, enda ukumbushe dadako kuna maneno fulani ABCD aliyanena, aende mbele zake Mungu kwa toba, atubu, abreka haya maneno, la sivyo ndio yanamkula, la sivyo ndio yanamnyanyasa. Akasema alisema hivyo na mimi yes. Akaenda Nafikiria alimwambia, of course baadaye hakumwambia siku hiyo, alimwambia siku nyingine akishatulia, akamwambia niliambiwa na Victor hivi na hivi. Naamini kwamba alichukua hatua ya kuomba, naamini maana alikuwa ameokoka, naenda kanisani. Kwa hiyo basi naamini kwamba alichukua hatua ya kuomba. Miaka kadhaa down the line nikasikia naalikwa kwa harusi yake. She is now married, ako na mtoto mmoja. Kila ambacho ni mtoto mmoja mmoja wawili sijui, lakini ameolewa na anaendelea na familia yake vizuri. Kila ambacho anasema pale ni kwamba wakati mwingine, na anasema haya, it's a true story, si mambo nimesikia, nilisikia mwenyewe. Kwa hivyo kila ambacho ningependa kujuza ni kwamba please usije ukatumia kinywa chako, na wakati mwingine wachana na laana za uongo na nini kadhalika. Usije ukatumia kinywa chako kujinenea maneno ambayo hayafai. Usije unafika mahali unasema mimi sitawahi olewa, mimi sitawahi zaa tena, mimi sita. Chunga kinywa chako hii. Wakati mwingi tunaongea maneno at the heat of the moment, lakini mwishowe unaweza ukafika mahali ukaregret. Kwa hivyo kile ambacho kwa maisha yangu, sheria ambayo nilijiwekea mwenyewe pasipo kujua, nilijiambia kwamba Victor, don't ever come up with a decision that you want to blah blah blah. Hutawahi fanya hivi when you are angry. Mara nyingi huwa najizuia sana kufanya uamuzi wakati nimekasirika, kwa sababu of course I'm not perfect, I know, but najaribu sana, kwa sababu najua wakati mwingi unapofanya uamuzi wakati umekasirika si uamuzi mzuri. Kwa hivyo ni vema utulie kwanza, utafanya uamuzi baadaye when you are very sober. Kwa hivyo kile ambacho nakujuza kwamba it is even worse wakati una uamuzi ambao unaufanya unaongea kuhusu kitu ambacho kinakuhusu, kitu ambacho kinakuhusu mwenyewe. Nilikuwa nasikia kisa kimoja, ndio nimalize na hiki kwa ajili ya muda wetu. Nilisikia ni ushuhuda ambao ulikuwa unatolewa mahali fulani na ulikuwa ni wa couples. Nitajaribu kuiweka vile ambavyo hata watoto watasikia isikue na madhara, maana ni kitu ambacho kinahusu ndoa. Kuna mwanandoa fulani alifika mahali wakawa na vurugano, anasumbua na mke wake, maana akitaka haki yake ya ndoa, mke wake naye ni kama hayuko kwa mood kila wakati. So akafika mahali akakasirika, wakaenda wakawa wamesolve cases haziishi. So wakati mmoja akaenda kufunga, akaambia Mungu, Mungu, nataka hizi hisia kwa sababu sitaki kuwa unfaithful kwa ndoa yangu. Nataka hizi hisia uziue kabisa, nisiwahi kuwa nazo. Jamaa akakaa mwezi miwili mitatu, Mungu naye alijibu, minne sita, mwaka, miaka miwili, mke wake anafika mahali anashindwa. Kwanza anafika mahali anaanza kumshuku, kwani siku hizi unaanza kwenda nje? Na kweli akiangalia akichunguza, hakuna dalili ya kwamba ako unfaithful. Ilifika mahali mpaka ndugu akafika mahali mke wake amereform, amegundua makosa yake, ametubu, amesema kabisa sitarudia tena. Lakini hata wakati anasema sitarudia tena, huyu jamaa hakuna, iliisha, haiko. Hakuna hamu yote ya tendo la ndoa iliisha. Na kwa sababu ilikuwa imeisha, akafika mahali akaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, hapa kimeumana. Mchungaji akamuuliza ilikuwaje, akamweleza story yote na akamwambia, unaona vile ulienda kufunga na kuomba ukamwambia Mungu anataka iishe, hivyo hivyo enda omba, ambie Mungu kabisa hii na repent, niondolee. Na Mungu akamsaidia. Lakini what if kama hangegundua? Maana ni maneno yake mwenyewe alinena. Wakati mwingi twa fight na kulia na kulaumu Mungu eti Mungu hajatenda. Kisa na maana ni sisi wenyewe tulijifunga, tumejiroga na maneno yetu. We are trapped. And do you know what? Sometimes kwa sababu shetani hana nguvu zake tu, unajua yeye ni duplicator. Kwa hivyo mara nyingi anasubiri unene kitu. Ukishanena kitu, maana he is the accuser of brethren. Anaenda na kuaccuse. Na akikuaccuse ana make things worse. Na wakati mwingine kabla ufunguke jicho hivi uone ukweli wa mambo, huenda usipate nafasi ya kutubu. My friend, nahisi kuambia hivi, please usije, hata kama umejaribiwa aje, please don't be trapped by your own mouth. Maandiko yanasemaje? Nisome hivi napomalizia, naona muda wetu ndio huo. Biblia inasema hivi katika mstari wa pili kwamba basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Usije ukalaumu mtu, ni maneno yako. Kuna wengi ambao wanahangaika sasa hivi kwa ndoa zao, wanahangaika kwa familia zao, wanahangaika pahala ambapo ni pa kazi na kadhalika. Mtu ulisema sisi siku hizi ni kuteseka tu, hii uchumi hatuwezi furahi, hata usingizi haukujanga, haiwezi kuja na hii hali. Unaongea hivi, unaongea kimzaha, shetani amechukua, ameenda amecapitalize, ameitumia na kwa accuse. Na si ni kweli ulisema? Nafika pale unasema ndoa za siku hizi ni scam, ndoa hazifanyi. Mimi hata kwa ndoa si mimi tapata tu mtoto alafu unasikia vile unaongea, ni maneno ulisema kimzaha. Mungu atusaidie, tufunguke macho, tuone yale ambayo tuliyanena vibaya na tu cancel yote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutende wema na kuonekanie kwa hali zote. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na niruhusu niweke tu koma pale, nitapata kuendeleza juma lijalo, tupate kujua ni suluhisho ni lipi, suluhisho ni lipi. Kwa hivyo make a date with me on Monday next week, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ili tuendeleze zaidi na zaidi. Mie ni VMM, nikukumbusha kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, wewe ambaye unasema neno la leo lilikuwa ni lako na kadhalika, ungependa kutoa sadaka yako, ni vyema uweze kutoa, ndio injili ikapate kuwa complete kwako, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwako, si kwa kushurutishwa tu, kile ambacho ameweka moyoni mwako ni vyema uweze kutoa pale tu support kazi ya Bwana, maana ni vyema utushikilie mkono pale, injili hii izidi kusonga mbele na mbele zaidi, uzidi kupata more clearer. Sema pamoja nasi, una shilingi zako 500, 1000, 200, 100, 20,000 tu support pale, nitakuwa vema zaidi, ambapo ni 0722 24 39 49. M-Pesa namba ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo make sure umeweza kutuma pale kile ambacho unaweza tuma, na labda unahitaji la maombi, una swali, una maoni, nambari ya kutumia ni hiyo hiyo tu, ambapo ni 0722 24 39 49. Tuma pale kile ambacho Bwana amekuwezesha, na hakika huyu Mungu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. God bless you. I love you all. Make sure umetuma pale sadaka yako na umesubscribe pale. Shalom, subscribe. God bless you and bye bye.